Kuna watu ambao ni mabingwa wa kuchimbia mashimo watu wengine. Biblia anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, na ubaya unaoutengeneza kwa ajili ya mtu mwingine huwa una kawaida ya kurudi kwa aliyeutengeneza. Na kwa sababu hiyo, unapochimba shimo kwa ajili ya mtu mwingine ili adumbukie, hakikisha unachimba shimo fupi. Chimba kashimo kafupi ambako ule ubaya ukikurudia ukadumbukizwa we mwenyewe kwenye shimo ulilokuwa umemchimbia mwingine, kawe ni kashimo kafupi ambako unaweza ukatoka ukaendelea mbele. Usichimbe shimo refu ukasema namkomesha, namkomoa. Nachimba shimo ambalo hata akiingia hawezi akatoka. My dear, msalaba ambao Hamani aliuandaa kwa ajili ya Mordekai alitundikwa yeye mwenyewe. Usichimbe shimo refu ukasema namkomesha, ili hayo mabaya.